Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Kwenye Recap bana, tunaye ya kwanza kabisa, story ya kwanza tunaye mshikaji wetu anaitwa Vanny Boy Rayvanny, na tumeona jana ameweza kufanya show nchini Burundi. Show ilikuwa nzuri, na kama unavyojua Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo obviously akienda mataifa kama Burundi, show yake haiwezi kawa ya kawaida, lazima show itakuwa na watu and stuff. Sasa kuna kauli ambayo Rayvanny nimeona amekuwa akitoa, alitoa wakati alivyopokelewa, aliposti kile kivideo akiwa anapokelewa Burundi, akaweka wazi kwamba mimi sio msanii wa Tanzania bali ni global artist. It's okay. Hiyo imekuwa kama kauli mbiu ya Rayvanny kwa sasa hivi kuhusiana na yeye kimziki, kwamba anajiondoa kwenye ule utando, kwenye ule ukingo wa kwamba mimi ni msanii wa Tanzania, najiweka kwenye uwanda wa mimi ni msanii wa duniani kote. Kusema msanii wa Tanzania sio kitu kibaya, kusema msanii wa global sio kitu kibaya, hakuna kinachozuia, ila kinachotakiwa kuonyesha wewe ni msanii wa global ni kazi zako tu. Msanii anaweza akasema mimi ni international, lakini watu ndio wanampa ile hadhi ya kwamba wewe ni international artist. Kweli tujiite wasanii wa kimataifa, ila kweli viendane na movement na vitendo na kazi tunazofanya. Movement za Rayvanny kabisa zinaonyesha yeye ni international artist. Movement mara kaenda nchi hii, kaenda taifa hili, kaenda taifa hili, kaenda. Kwa kweli ana struggle na anapambana kweli kwenda international. Na even nilivyoangalia Zazazela, ambayo hii project imeandaliwa na Ziki. Naelewa Ziki inaitwa Ziki Beats. Hii project imeandaliwa na Ziki. Mimi mwanzo nilizungumza hiki. Hii Zazazela light ingekuwa ni ngoma ambayo Rayvanny kaiandaa, tayari ningesema Rayvanny kafanya research mbaya kwenye kutafuta msanii wa kufanya naye collab. Kwa sababu Iyanya na Rayvanny, inawezekana Rayvanny akawa na impact kubwa kwa sasa hivi currently. Kiukweli ukiwa compare wawili, Iyanya ni msanii mkubwa, lakini currently Rayvanny pia anafanya vizuri. Kama ni kupishana, wamepishana kidogo sana sasa hivi. Lakini ingekuwa natafuta msanii ambaye wa kufanya naye collab, angetafuta msanii ambaye ni mkubwa zaidi yake. Yaani msanii ambaye ni mkubwa. Unajua Iyanya amepoteza ile confidence kimziki katika bara la Afrika. Tayari amebaki, ndio maana unaweza kuona amefanya collab nyingi sana. Kwa hiyo level ya Rayvanny na the way anavyopambana movement zake, Iyanya hakuwa msanii sahihi kumfanyia collab. Hiyo ndo tunakuja pale kwenye upande wa management. Hata kama sio management, even you unatakiwa uwe na uwezo wa kufanya research nzuri. Msanii gani naweza nikamshirikisha kwenye ngoma yangu wimbo ukaenda mbali zaidi. Tusifanye tu ili mradi nimefanya na Nigeria. Hiyo ndio point ambayo mimi nilizungumza. Yaani wa Nigeria ni wengi. Kuna wa Nigeria wenye impact na wasiokuwa na impact. Imagine leo Rayvanny angefanya collab na Asake. Vuta picha tu. Au Rayvanny angefanya kazi na Rema. Au Rayvanny angefanya kazi na Ayra Starr au Tems. Sasa imagine ile ndio level ya Rayvanny ambayo anataka kufanya nao collab, ila sio Iyanya. Kwa sababu Iyanya ukienda kwa muziki wa Nigeria nao hakuna. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nikasema light ingekuwa hii ngoma ni Rayvanny, yeye mwenyewe kaandaa project yake yeye. Iyanya alikuwa amekosea kwenye aina ya msanii wa kufanya naye collab. Ila sasa cha kushangaza nini? Ile ngoma imekuwa kali sana. Yaani Zazazela ni ngoma ambayo ina sifa zote za kuwa international songs. Ina package, video, melody, aina ya wasanii waliopo. Huyu Zaba ambaye yuko kwenye Zazazela sio kiivo, kwa sababu tu hii ni project ya Ziki. Ziki ndio wameandaa. Lakini Ziki wameprove baadhi ya vitu, quality ya mziki. Hii Zazazela full package imejaa. Color iliyotumika pale nzuri, video scene zake zinaendana kabisa na wimbo, quality ya audio iko vizuri, na nielewa vizuri, kila kitu kimekamilika. Even ina swags. Even hata unavyoimba Rayvanny alivyoimba, imba kiswags kabisa. Even hata location, hata mamodel ambao wamewekwa pale, unaona kabisa wanafaa kuendana na aina ya wimbo. Na kuja kwenye Mi Amor ya Rayvanny. Mi Amor ya Rayvanny, again Rayvanny kakosea kwenye kufanya research ya kutafuta msanii wa kufanya naye collab. Gerilson sio msanii ambaye labda tunasema anatisha kiivo barani Afrika. Inawezekana Rayvanny ni mkubwa kuliko mshikaji. Sio tu inawezekana, Rayvanny ni mkubwa kuliko huyu Gerilson. Kulikuwa na haja gani ya wewe kwenda kumpa collab? Huenda unataka usikilizwe Angola, haina shida, lakini wewe kwa level uliofika sasa hivi hujitafuti.
Yaani level aliyofika Rayvanny sio kwamba anajitafuta tena kimataifa. Hajitafuti. Yeye aliyofika level hii ni kutafuta wasanii ambao ni sahihi kufanya nao collab. Hiyo ndio point ambayo mimi naizungumza. Mtu ambaye anataka kufanya hivyo labda mtu kama Mario au J Melody. Wewe huko ushavuka bro. Yaani kumtafuta mtu kama Kerilson unafanya naye collab, hujitafuti. Yaani inaonyesha ni namna gani still bado una uoga wa kufanya collab na wasanii wa nje ya Tanzania. Hiyo nazungumza kwenye collab tu ya Mi Amor, cheap artist. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakipambania kwa jasho na damu, kikija kutoka kweli kinakupush, kinakusogeza sehemu moja, kinakupeleka sehemu nyingine. Hii Mi Amor ni version ya Te Amo, version ya Miss You. Yaani ni nyimbo ambazo version zinafanana. Madensa wengi. Yaani nenda kaangalie Te Amo ya Rayvanny na Mi Amor. Vinaendana kabisa. Quality ya mziki iko down sana. Ndio maana nikasema unapojiita international artist, global artist, ukijiita msanii wa global, ina maana lazima uendane na kile unachokifanya. Movement it's okay. Movement zako kweli kabisa ni za kimataifa. Tunakuja kwenye kazi. Kazi ni quality ndogo sana kwenye Mi Amor, ambayo ni project yako. Ndio maana nikasema katika Zazazela na Mi Amor, Mi Amor ni project yako wewe, umeimiliki wewe, lakini Zazazela ni project ya Ziki. Na ndio maana nikasema Ziki wameprove kwamba kuna quality inatakiwa kufikiwa, lakini still Rayvanny umefanya kwenye quality ya chini sana kiukweli. Yani melody nzuri, siwezi kukataa, lakini ukiangalia kabisa theme ya wimbo ni Te Amo. Yani theme ya wimbo Rayvanny kashazifanya sana, maua maua mengi, makala kibao, ushazifanya sana. Sasa kama unataka kwenda global artist, to prove kwenye hiki. Ndio maana pia nataka kuongezea wasanii wetu tubadilishe hata madirector, even hata maproducer. Hii video ya Zazazela imeshtua na Ochuku Lagos, ina maana hii inatoka Nigeria. Ochuku Lagos inatoka Nigeria, ni kampuni ya production ambayo inaonyesha inatoka Lagos, Nigeria. Lakini Mi Amor imeshtuliwa na director Kenny. Quality iko chini kabisa. Huo ndio ukweli. Kupiga drone zile kwenye miti, si kwenye kama beach fulani, vitu vya kawaida kwa level ya Rayvanny bro. Yaani vitu vya kawaida. Hakuna kitu pale kwenye huu wimbo Mi Amor kuonyesha kwamba Rayvanny umeimprove kweli, wewe ni global artist. Nothing bro. Hakuna. Ndio maana nikasema tukijiita global artist ziendane na kazi tunazozifanya. Wimbo wa kawaida sana, sio level ya msanii global. Tumeona movement zako nyingi sana huu mwaka 2024 tangu uanze. Kiukweli mimi nilikuwa nasubiri kuja kuona kolabo atakazoziachia Rayvanny kweli zinatuprove kwamba wewe ni msanii wa kimataifa na global. Kweli umepiga hatua kwenye mziki. Yaani umetoa siku 8 Zazazela, alafu yani kwa 8% ukadrop mpaka 5% kwenye Mi Amor. Quality ya wimbo, quality ya video, scenes zile zile ambazo za kawaida, yani scene ni zile ambazo hata msanii wa kawaida anazifanya. Yani hakuna scene ambayo unaitumia tuseme kwamba msanii mdogo anaweza kusema da, yani mimi natamani siku moja nije nipige scene kama hii kwa Rayvanny. Hakuna hata moja. Hakuna. Sasa unatuprove vipi kweli wewe ni global artist? Kwenye movement sio muziki. Yaani movement unazozifanya kwenda kufanya tour au nini hizo tu, ila sio muziki. Point yangu ni nini? Kweli tunatakiwa tuende global, lakini tunatakiwa tupige hatua kwenye production, kwenye quality ya production. Tutapigaje hatua kwenye quality ya production? Lazima tujaribu kubadilisha even directors, even producers. Sisi ni producer wale wale miaka yote, director wale wale miaka yote. Tujaribu kubadilisha ladha. Sisemi kwamba maproducer wetu wabovu, madirector wetu wabaya au wabaya au wabovu. No, sio wabaya na sio wabovu. Ila tujaribu kubadilisha ladha. Na ndio maana nikasema nenda kaangalie quality ya video ya Zazazela, njoo angalia quality ya video ya Mi Amor. Utaona kuna tofauti tu. Kuna tofauti kubwa, achana na marangi rangi maua maua. Tofauti ni kubwa sana pale. Kiukweli mimi nazungumza hiki.
Hiyo ni quality ya kawaida, sio kwa level yako. Mtu ambaye unajiita wewe kuanzia sasa hivi ni global artist. Inawezekana kwenye melody ukawa iko vizuri, lakini kwenye upande wa video kiukweli quality ni ndogo sana ya wimbo wako. Yaani ni scene za kawaida sana. Wale madensa kudance dance ushazifanya sana kwenye Teamo, na Teamo imefanyika miaka kadhaa nyuma imepita. Sasa kwa hiyo, alafu Teamo ni bora kuliko hata Mi Amor. Yaani video yako ya Teamo ambayo tunaamini ungekuwa unapiga hatua unaenda mbele, lakini ile video ya miaka miwili mitatu iliyopita ni bora kuliko Mi Amor ambayo umeitoa mwaka huu. Mi Amor hii imepitwa quality na Teamo ya miaka miwili iliyopita. Sasa je, tunapiga hatua kwenda mbele au tunarudi nyuma? Na wewe unajiita global artist. Hatujakataa global artist, lakini global artist inaendana vipi na kazi zako? Mimi naamini hata watu wa nje, mashabiki wakija kuangalia, kwa sababu hivyo video haishtui kiukweli. Yaani video ya Mi Amor haishtui kabisa kuonyesha kwamba hii ni ya Rayvanny. Yaani ni video ambayo msanii yoyote wa kawaida anaweza akaifanya. Sasa okay, tumesikia watu wa nje wanasema labda Rayvanny anajiita global artist. Kuja kuangalia kazi zako. Global artist iko wapi pale? Quality ya mziki kuendana na wewe unavyojiita iko wapi? Hakuna. Kwa sababu pale ulichofanya umekatakata maua mengi, ukachukua miti miti, ukatafuta kama kitu kama ka stage fulani, ukakajenga kwenye maji, juu ya maji. Ukapiga, ukatafuta drone mbili tatu, director Ken katafuta drone, kaipiga video moja ya drone, imeisha hiyo. Ukaenda kule ukatafuta scene, ukaweka mashuka mashuka meupe. Alafu kuna scene nyingine ukawavalisha madensa, ukaenda kwenye indoor ukawavalisha madensa nguo nyeupe, mnacheza. What's so special? What's so special kwenye video ya Mi Amor? Hakuna. Hakuna kitu special cha kuprove kwamba wewe ni global artist, kuprove kuendana na level yako. Ndio maana tukasema tuna haja ya kupiga hatua. Tuna haja ya kubadilisha ladha kwa madirector wetu. Ipo haja. Video za kalakala zimezidi sana. Msanii akitaka kushuti nyimbo ya mapenzi anatafuta maua maua na miti miti na nini na nini na nini na nini na nini, imeisha. Sawa, toke, lakini lazima tuendane na quality. Kwa kiukweli mimi sipingani na kauli ya Rayvanny ya global artist kwa sababu ni kauli nzuri ya kumpa motisha kwenda mbali zaidi. Lakini kwenye upande wa quality ya mziki lazima tuboreshe. Video yako ina mapungufu kwenye upande wa quality, ina mapungufu kwenye upande wa scenes, ina mapungufu kwenye upande wa script nzima ya video. Script nzima ya video ni hii video ambayo ushaitumiaga nyuma kwenye Teamo, zishafanyika sana, lakini still bado tunaendelea kuzitumia. Hata Gerilson scene zake ni zile ambazo zilifanyika kwenye yule jamaa alishoot kwenye wimbo wa Teamo. Yaani ukiangalia kabisa zinaendana kila kitu. I think wewe ulikuwa unaitafuta kwa sababu ile ngoma ilikuwa kali sana, ulikuwa unaendana kwamba tushoot kama Teamo ilivyo. I think umetumia script ya Teamo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nataka nigusie kidogo, tuendane na uhalisia. Kweli movement zako zinaonyesha ni kimataifa kweli kabisa, na tumeona baadhi ya vitu ambavyo umefanya, even kuingia kwenye Grammy na vitu kama hivyo, lakini kazi ziendane na kweli global artist. Kazi zako ziendane, haziendani.